Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji kokote ulipo kutoka katika kila kona za dunia. Ninapenda kualika tena katika masaa haya mazuri ya jioni, masaa ambayo tunakwenda kujifunza neno la Mungu na roho ya unabii. Karibuni tena, na leo tukiwa na somo la 358 lenye kichwa cha habari kinachosema Yesu, Leroy Froom, Walter Veith, Billy Graham na bendi ya Mbawakawa au Beatles, yaani ulaghai wa idadi. Na leo tukiwa na sehemu ya tatu. Ninapenda kukukaribisha baba, mama, kaka, dada, kokote kule ulipo, tujifunze kwa pamoja ukweli huu ili mimi na wewe tuweze kujiandaa kabla ya ujio wa pili wa Yesu Kristo hapa duniani. Leo hii upo nami James Justin kama mwenyekiti katika somo hili la leo, lakini pia tumeambatana na mchungaji Tula kama mtayarishaji wa somo letu hili la leo. Na kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe atufungulie kwa ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu.
Asante wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tumepiga magoti mbele yako masaa haya ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Baba, utusamee mahali pote ambapo tumekukosea, utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na utupokee kama tulivyo ili tuweze kustahilishwa kwa haki ya mwanao. Bwana, tupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 358 lenye kichwa kinachosema Yesu, Leroy Froom, Walter Veith, Billy Graham na bendi ya Mbawakawa au Beatles. Ni wadudu wadogo wadogo ambao wanakuwaga wengi Kwenye ushabiki shabiki au ulaghai wa idadi, na ni sehemu ya tatu. Kwa nini ulaghai wa idadi? Watu wa Mungu wana kishawishi cha kutaka kushinda kwa kwamba tuko wengi, wakati Mungu ndio wingi. Mwenyekiti, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi wa 23.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Asante. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, wakati utakuja hivi karibuni ambapo unabii wa Ezekieli 9 utatimizwa. Na huo Walter Veith anasema hapana. Unabii huo unapaswa kuchunguzwa kwa uangalifu kwa maana utatimizwa kabisa. Ellen G. White 1888 Materials ukurasa wa 1303. Na mjumbe wa Mungu anaongezea kusema hivi, kufanywa ukiwa kwa Yerusalemu kunasimama kuwa onyo zito mbele ya macho ya Israeli ya kisasa au Waadventista wa Sabato. The Signs of the Times, February 12, 1880. Kristo angeliepusha adhabu ya taifa la Kiyahudi kama watu wangelimpokea, lakini husuda na wivu viliwafanya wawe wakatili. Waliamua kwamba hawatampokea Yesu wa Nazareti kama Masihi. Waliikataa nuru ya ulimwengu, na tangu hapo maisha yao yakazungukwa na giza kama giza la usiku wa manane. Adhabu iliyotabiriwa ilikuja juu ya taifa la Kiyahudi. Tamaa zao za ukatili zisizodhibitiwa zilisababisha uharibifu wao. Katika hasira zao za upofu waliangamizana wao kwa wao. Kiburi chao cha uasi na ukaidi vilileta juu yao ghadhabu ya kushindwa na Warumi. Yerusalemu iliharibiwa na hekalu likawa magofu na mahali pake palilimwa kama shamba. Wana wa Yuda waliangamia kwa mauti ya kutisha sana. Mamilioni ya watu waliuzwa ili kutumika kama watumwa katika nchi za kipagani. Christ's Object Lessons ukurasa 295 aya ya 3. Kufanywa ukiwa kwa Yerusalemu katika siku za Yeremia ni onyo zito kwa Israeli ya kisasa kwamba mashauri na maonyo wanayopewa kupitia vyombo vilivyochaguliwa haviwezi kupuuzwa bila kuadhibiwa. Prophets and Kings ukurasa wa 416. Kuna sehemu ya kwanza hadi ya 13 na ni Samueli wa pili 24:1 hadi 14 anasema hivi: Daudi alizitumainia rehema za Mungu. Yaani kazi ya kuhesabu Israeli haikuweza kukamilika kabla ya Daudi kuhisi kuwa na hatia na kwamba ametenda dhambi kubwa dhidi ya Mungu. Yaani unapokazana kuhesabu namba namba namba, tuko wengi, lazima hatia itakuja kwamba Mungu hategemei watu, anategemea watu waliomtii, sio kundi la watu. Anasema Daudi anaona kosa lake na kujinyenyekeza mbele za Mungu, akiungama dhambi yake kuu ya kuwahesabu watu kwa sababu ya upumbavu. Lakini toba yake ilifanyika kwa kuchelewa sana. Neno lilikuwa tayari limetoka kwa Bwana hadi kwa nabii wake mwaminifu ili kubeba ujumbe kwa Daudi na kumpa chaguo lake la adhabu kwa ajili ya kosa lake. Daudi bado anaonyesha kwamba anamtumainia Mungu. Anachagua kuangukia mikononi mwa Mungu mwenye rehema badala ya kuachwa kwa rehema za kikatili za watu waovu. The Spirit of Prophecy Volume 1 ukurasa 385, SDA Bible Commentary Volume 3 ukurasa 1127 aya ya kwanza. Unapotazama Walter Veith akisimulia hesabu ya idadi ya wanaotazama video zake, fikiria ushauri huu kutoka kwenye Spirit of Prophecy Anasema kwa kurasa 957, kuhesabu na kuwatunza washiriki wako. Walter Veith katika hiyo youtube.com/watch ? V sawa, alama ya sawasawa 2T9 G8HQOEB8. Asema Haruni alishindwa kuisimamia haki kwa ujasiri na akajitolea kuiamini nguvu ya idadi kubwa. Mnasikia? Hii ilimuweka kuwa upande wa wengi walipo. Nasikia? Haruni anawakilisha zile hali za kuwa na idadi kubwa ya watu wanaoyaunda makanisa yetu ya siku hizi. Wanazipuuzia dhambi zilizopo ndani ya kanisa ambazo humhuzunisha Roho wa Mungu. Wao ni walegevu pale ambapo utaratibu na kanuni zinahusika, kwa sababu hawapendezwi kukemewa na kusahihishwa makosa. Wao wenyewe hupelekwa pamoja na mkondo wa maji na kuwajibika kwa ajili ya kupuuza hofu ya uaminifu. Signs of the Times, Mei 27, 1890, aya 4. Yaani baada ya kukemea dhambi tunawaleta na kuwapetipeti tu na kuwapa maneno laini ya danganyayo, ili tuwe na watu wengi watakaotupa zaka na sadaka na kusema kanisa linafanikiwa. Na Haruni alifanya upumbavu huo ambao hatutakiwi kuufanya. Jiulize, Walter Veith ni waongofu wangapi amewafanya katika kuvuka nchi kavu na bahari, huku akiwafanya kuwa wana wa kuzimu mara mbili kwa kuwaleta katika mchakato mpya ambao umemuondoa Mungu, na kulingana na nabii watashushwa kuzimu. Yaani anaenda milima na miteremko, bahari na visiwa, anawaongoa watu wengi, yani tunaita ni globe trotter huko na huko, lakini anapowaleta hawaambii kwamba kanisa la SDA limeasi, limeondoa nguzo za imani yetu na mahali pake likaweka misingi ya shetani ya Utatu Mtakatifu. Yaani Kristo amekuja katika hali ya ubinadamu ambao haujaanguka, ambayo ni mafundisho ya Kikatoliki anayaleta huku, lakini watu wanayabugia hivyo, na kwa sababu ni charismatic preacher, big head, master of vocabulary, watu wanamwamini. Nisomee Mathayo 23 mstari wa 13, 15.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mtoto wa kuzimu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Asante. Iko wazi kuwa meli bora iendayo bandarini mbinguni ni ujumbe, sio mchakato mpya wa uasi ambao umemwondoa Mungu, na hivyo utakabiliwa na Ezekieli sura ya 9 ya kuchinjwa kwa wanaume, wanawake na watoto wadogo. Walter Veith anawaelekeza wasikilizaji wake kujibandika gundi katika kitu cha mchakato mpya ulioanzishwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato kuanzia mwaka 1955. Anawarejelea wana matengenezo wa kweli ambao watatoa wito wa kilio kikuu cha mwisho cha jumbe za malaika watatu kama kondoo wanaolia tu, na kuagiza wasikilizaji wake wasiwasikilize kupitia kwenye video hii. Kuna video yake iko hapo ambayo ni tofauti na kutaja kwake kondoo wanaolia kwenye video hii. Nasikia? Huenda anajaribu kuchanganya kurejelea kwake kwa wana matengenezo wa kweli kama kondoo wanaolia. Ninawakumbusha watu wa Mungu juu ya meli mbili ambazo ni bora, ambapo moja inazama na isiweze kuinuka tena.
Tena.
Meli bora namba 1, si ndio? Hivi majuzi nisoma juu ya meli bora iliyokuwa ikikata mawimbi kuvuka bahari. Wakati wa usiku wa manane, kwa kishindo kikali ikagonga mwamba. Abiria waliamshwa tu na kuona kwa hofu hali yao isiyo na tumaini, na pamoja na meli walizama ili wasiinuke tena. Na hii ndio tunaita MV Laodikia.
Mtu kwenye usukani wa meli, yani dhidi ya Kristo, alikuwa amekosea alama za mwanga, na mamia ya roho zilikuwa katika onyo la muda zimezinduliwa zikiwa zimepotea katika umilele. Selected Messages Volume 2 kurasa 128. Yaani meli ya MV Laodikia, watu wamesinzia, wanawali wapumbavu, na watu wanashangilia na kushadidia, watakuja kuamka wameshachelewa. Meli ambayo imeondoa ukweli haiwezi kufika bandarini. Meli bora namba 2. Hakuna haja ya kuwa na shaka, kuwa na hofu kwamba kazi haitafanikiwa. Yaani tuko wachache, msiwe na hofu kwamba kazi haitafanikiwa.
Haitafanikiwa.
Mungu yuko kwenye kichwa cha kazi na ataweka kila kitu katika utaratibu. Ikiwa mambo yanahitaji kurekebishwa kichwani mwa kazi, Mungu atashughulikia hilo na kufanya kazi kurekebisha kila kosa. Hebu tuwe na imani kwamba Mungu ataibeba meli bora inayowabeba watu wa Mungu mpaka bandarini kwa usalama. Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Hii meli wachungaji huwa hawaisemi. Inabidi nionyeshe watu wa Mungu hasa jinsi Mungu anavyorekebisha mambo katika kichwa au katika makao makuu ya kazi, wakati ambapo kanisa bila kujali mwito wake ulikuwa wa juu na mtakatifu jinsi gani, linasaliti dhamana takatifu ili kufanya uasi wa dhambi isiyosameheka. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Bwana Yesu siku zote atakuwa na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo mkuu wa uzima, alichukua kutoka kwao ufalme wa Mungu na kuwapatia mataifa. Mungu ataendelea kufanya kazi katika kanuni ile ile kwa kila tawi la kazi yake. Wakati kanisa linapodhihirisha kutokuwa na uaminifu kwa kazi ya Bwana, bila kujali nafasi yao ya juu wanayoweza kuwa nayo, pasipo kujali wito wao wa juu na mkuu, hawezi kuendelea kufanya kazi nao. Wengine huchaguliwa kubeba majukumu muhimu, lakini kama hawa hawasafishi maisha yao kutoka katika kila tendo baya, kama hawajengi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatweza na kuwanyenyekeza, na kama hawatatubu atawaondoa kutoka katika nafasi yao na kuwafanya laana. Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Matendo 17:25. Na hapo Adiluku ukurasa wa 131. Rudia tena hiyo Matendo 17:25, tuona anasemaje.
Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Yaani hizi idadi, mara ma university, mara sijui tuna maofisi mazuri, ofisi nzuri, vyote hivyo ni upuuzi mbele za Bwana. Kicho ndiyo namba moja, vingine vinafuata. Viongozi walioasi siku zote hujaribu kuwashawishi washiriki wao kwamba Mungu analitegemea kanisa lao kabisa na kwamba anawahitaji wao watoe ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Hiyo si kweli kama The Upward Look ukurasa 131 inavyothibitisha. Ndio anasema kwamba Mungu ni Mungu na ataendelea kuwa Mungu siku zote, umtegemee au usimtegemee. God is God and will continue to be God whether you depend upon him or not. Eti tusipofanya kazi Mungu hatakamilisha kazi yake, ataikamilisha hata kwa kuinua mawe. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba katika kuifanya kazi yetu kwa ajili ya Mungu kuna hatari katika kutegemea sana yale ambayo yanafanyika kupitia kwenye vipawa na uwezo wa mwanadamu. Hivyo tunapoteza uwezo wa kumwona yule mtendakazi mkuu. Mara nyingi sana mtendakazi wa Kristo hushindwa kuutambua wajibu wake binafsi. Anakuwa yupo katika hatari ya kuhamisha mzigo wake juu ya taratibu, baada ya kumtegemea yeye ambaye ndiye chanzo cha nguvu zote. Ni kosa kubwa kutumaini hekima ya kibinadamu au idadi katika kazi ya Mungu. Unasikia?
Hekima ya kibinadamu au idadi katika kazi ya Ehe, watu kama hao Big Heads, Doug Batchelor, Andrew Henriques, Walter Veith.
Ya Mungu.
Hapa Tanzania kuna kina Mbaga, kuna na kina nani? Kuna Paul Semba. Wanaonekana kuwa charismatic preacher, lakini ukianza kutathmini content za ujumbe wake kuhusiana na kilio kikuu ni zero mara zero, yaani ni utumbo mtupu. Mungu hategemei huo wingi, hiyo kujishebedua, kuvaa tusuti, sawa, uvae nguo nzuri, lakini acha kutegemea huo kujipamba kwako kwa nje kwamba ndio utamaliza kazi ya Mungu. Kazi ya Kristo yenye mafanikio haitegemei sana idadi au vipawa, bali hutegemea dhamiri safi, unyenyekevu wa kweli na wa dhati, na kumtumaini. Majukumu ya mtu binafsi lazima yachukuliwe. Ni lazima wajibu wa mtu binafsi utimizwe. Juhudi binafsi zinapaswa kufanyika kwa wale wasiomjua Kristo. Baada ya kulikabidhi jukumu lako kwa mtu ambaye unafikiri kuwa amejaliwa zaidi kuliko wewe, fanya kazi kulingana na uwezo wako. The Desire of Ages, ukurasa wa 370 aya ya 3. Walter Veith amesema mara kwa mara kwamba wale wanaowaonyesha watu wa Mungu dhambi zao ni kondoo waliao tu ambao hawapaswi kusikilizwa. Utasikia maagizo hayo kwenye video ifuatayo. Kuonyesha hiyo video, yani unaona mtu kama huyu mchungaji Mbaga, mimi naita ni katapeli tu. Kwa nini? Katika mahubiri yake, yani hataji dhambi na umuhimu wa mtu kutubu, kazi ambayo Yesu alishuka kutoka mbinguni kuja kushughulikia dhambi. Yeye ni miradi ya maendeleo, mafanikio, mambo ambayo hayana mbele wala nyuma. Anasema kwamba hati yangu inayohusu kila taarifa ya Ellen White ambayo imepotoshwa kwenye video hiyo iko kwenye kiungo hiki. Kuwekea hapo kiungo, unakuta wanasema kwamba acha kutaja dhambi za watu. Hubiri mambo, yani maana yake kama maandiko ya zamani yanavyosema kwamba wanasema utuhubirie laini idanganyayo, usituambie ukweli. Yani watu wanapenda kudanganywa kuliko kuambiwa ukweli. Kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa uhuru wa huduma za kweli, Walter Veith anayataja baadhi ya makosa machache kati ya mengi ambayo kanisa halina hatia kwayo, kama vile malezi ya kiroho na kusherehekea harakati za kanisa. Inasema isiyo na hatia nikilinganisha na machukizo ya dhambi isiyoweza kusamehewa ya mpinga Kristo, kama fundisho la Utatu Mtakatifu na fundisho la mchakato mpya juu ya asili ya mwanadamu ya Kristo. Hayataji anambaa juu juu tu. Walter Veith amfichua Billy Graham kama Freemason wa digrii ya 33, toleo kamili. Sawa. Sasa tuanze kuangalia kwa nini Walter Veith hataji kwamba Leroy Froom alileta fundisho la mpinga. Yaani anamtaja Billy Graham kwamba alikuwa ni digrii ya 33. Kwa nini Walter Veith hataji kwamba Leroy Edwin Froom alileta fundisho la mpinga Kristo kuhusu asili ya kibinadamu ya Kristo na uungu kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu? Unaona? Swali la pili, kwa nini Walter Veith hashughulikii mchakato mpya uliofanya uasi wa chukizo ufuatao? Nasikia Haruni alishindwa kuisimamia haki kwa ujasiri na akajitolea kuiamini nguvu ya idadi kubwa. Hii ilimweka kuwa upande wa wengi walipo. Haruni anawakilisha zile hali za kuwa na idadi kubwa ya watu wanaoyaunda makanisa yetu ya siku hizi. Wanazipuzia dhambi zilizopo ndani ya kanisa ambazo humhuzunisha Roho wa Mungu. Wao ni walegevu pale ambapo utaratibu na kanuni zinahusika, kwa sababu hawapendezi kukemewa na kusahihishwa makosa. Wao wenyewe hupelekwa pamoja na kondoo wa maji na kuwajibika kwa ajili ya kupuuza hofu ya uaminifu. Signs of the Times, Mei 27, 1890, aya ya 4.
Ikiwa dhambi za watu zitapuuzwa na wale walio katika nafasi za kuwajibika, uso wake utakuwa juu yao na kwa watu wa Mungu kama mwili watawajibishwa kwa dhambi hizo. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 265. Unaacha kuzitaja dhambi za watu na kuwaita kutubu. Utawajibishwa. Utakula mkate wa jamu, utaendesha gari nzuri, we ndugu yangu Mbaga, lakini utapotea. Huo sio ujumbe wa kuhubiri. Roho iliyowachochea makuhani na watawala hao ingali inadhihirishwa na wengi wanaodai utauwa wa hali ya juu. Wanakataa kuchunguza ushuhuda wa maandiko kuhusu kweli za pekee za wakati huu. Wanajielekeza kwenye idadi yao wenyewe, mali na umaarufu kama Utavethi, na kuwatazama kwa dharau watetezi wa ukweli kuwa ni wachache, maskini, wasiopendwa na watu wengi na wenye imani inayowatenganisha na ulimwengu. Imani hii bwana ya kubatiza kwa jina la Yesu, kukataa utatu, hutapata watu. Wanadhani kwamba idadi kubwa, theological seminaries, universities, mashule kila sehemu, wanadhani kwamba ndio kumaliza injili ya kilio kikuu. Hiyo ni kupanua, yani tunasema kwamba ni kupanua upataji wa pesa tu, ni ujasiriamali, lakini haiwaleti watu kwa nani? Kwa Kristo. Kristo alitabiri kwamba unyakuzi wa mamlaka usiofaa unaofanywa na waandishi na Mafarisayo hautakoma kwa kutawanyika kwa Wayahudi. Alikuwa na mtazamo wa kiunabii juu ya kazi ya kuinua mamlaka ya mwanadamu kuitawala dhamiri, ambayo imekuwa laana mbaya sana kwa kanisa katika vizazi vyote. Na shutuma zake za kutisha kwa waandishi na Mafarisayo na maonyo yake kwa watu wasiwafuate viongozi hawa vipofu, nasikia, yaliwekwa kwenye kumbukumbu kama maonyo kwa vizazi vijavyo. The Great Controversy, kurasa 596. Kujinyakulia mamlaka, kujiinua. Walter Veith, Andrew Henriques, Doug Batchelor. Hapa Tanzania kuna Mbaga na wako kila sehemu wanajitafutia kujiinua. Ona, tuna university, nimejenga nyumba na gari, na kila siku mjadala wao ni juu ya ufanisi wa vitu vya dunia baada ya kumuinua mtu kwa Mungu. Namba 3, kweli muhimu za wakati huu zinahusisha mafundisho ambayo yaliondolewa na mchakato mpya wakati ulipomwondoa Mungu. Kwa kweli hivyo ndivyo Mungu alivyoondolewa na viongozi wa watu wake wakiyaondoa mafundisho na mafundisho ya kihistoria juu ya uungu na asili ya kibinadamu ya Kristo, patakatifu na upatanisho. Ujumbe wa malaika wa kwanza wa mwaka 1844 na upatanisho. Konferensi au baraza kuu halitoi ujumbe wa malaika wa kwanza kwa ulimwengu. Halitangazi mtazamo wetu wa kipekee kwa hukumu ya upelelezi iliyoanza mwaka 1844. Waulize hata leo hukumu ya upelelezi ya mzee wa kanisa, si ajabu hata mchungaji hajui. Kwa kushindwa kutoa ujumbe huu wa patakatifu kwa ulimwengu, wanaipotosha hali ya kuondoa dhambi maishani mwetu na kujitayarisha kwa mvua za masika. Konferensi hiyo au baraza kuu haiuendelezi ujumbe unaosema ni lazima uiondoe dhambi maishani mwako. Miradi ya maendeleo itaondoa dhambi. Badala yake wanasema unaweza kuokolewa katika dhambi zako. Wanakazania miradi, mavazi, gwaride la papa ambavyo ni upumbavu tu mbele za Mungu. Sheria ya Mungu katika patakatifu, katika lile sanduku la agano inachukuliwa kirahisi mno. Unaweza ukaivunja ukae eti ukaenda kuungama. Mawazo haya ni sehemu ya fundisho jipya la theolojia linalosema upatanisho ulikamilika msalabani na hakuna patakatifu halisi mbinguni ambapo Kristo anahudumu. Baraza hilo au conference hiyo haiko tayari kutetea fundisho hili, kwani litawafanya waonekane tofauti au waajabu wakilinganishwa na ulimwengu. Anasema Waadventista wa Sabato hawafuati nadharia ya, unasikia hawa wanavyosema, Waadventista wa Sabato hawafuati nadharia ya upatanisho katika vyumba viwili, na ndio wanasema kuna chumba nini kimoja, eh? Ni wakuta wengine graduates wa Bugema wanasema hakuna patakatifu, Ellen G. White nabii wa uongo, roho ya unabii hapana, eh? Yaani nikaona hawa hata wapagani wanafuu. Kama unakataa mamlaka utaokolewaje? Unasikia wanavyosema pale mtu anaposikia msabato anasema au kusoma katika vitabu vya Kisabato, hata katika maandiko ya leo nabii Ellen G. White kwamba Kristo anafanya upatanisho sasa. Inapaswa kueleweka kuwa Kristo sasa anatumia faida za kafara ya upatanisho aliyoifanya msalabani, kwamba anaifanya kuwa ya manufaa kwa kila mtu binafsi kulingana na mahitaji yetu na maombi. Questions on Doctrine, ukurasa wa 354, 355 na 381. Nisikilize kiongozi mwingine anasema hivi, mbinguni hakuna pazia hata kidogo, na mbingu yote ni mahali patakatifu sana. Gary Williams katika Mhubiri kwenye Kanisa Kuu la Waadventista wa Sabato, Landmarks, Aprili 2000. Nasikia tulisema kwamba eti mbinguni hakuna pazia. Unashinda kuelewa kwamba patakatifu anapoongelea ni huu mwili wako. Kuna nini? Kuna ubongo wa mbele na ubongo wa nyuma. Tulishaeleza hilo juu ya fundisho la patakatifu, na hiyo inawakilisha kwamba Kristo vile vile kule mbinguni anahudumu katika huduma ya kweli. Kazi yake ni kufanya wewe hapo ukamilike, uache dhambi, na ndiyo maana yuko katika patakatifu pa patakatifu, chumba cha pili. Yaani anachotafuta moyo wako huu ukome kutenda dhambi. Alafu wanapotuletea fundisho la Katoliki, maana yake endelea kutenda dhambi, Yesu alisha kuja. Anasema katika siku zijazo, yani hivi leo, udanganyifu wa kila aina utatokea. Miguu yetu inapaswa kuwa mahali salama. Tunahitaji nguzo imara ili kujenga jengo. Kigingi hata kimoja kisiondolewe kutoka kwenye kile ambacho Bwana amekiimarisha. Adui ataleta nadharia za uongo kama vile fundisho la kwamba hakuna patakatifu. Yaani ukishasema hakuna patakatifu, kama hawa vijana wanaosema eti hakuna patakatifu, hakuna sijui njua, yani hao bwana, hao si wampinga Kristo. Hata chakula usiwape, hata kuwasalimia.
Usiwasalimie.
Asema hii ni mojawapo ya mambo ambayo yatawafanya watu waiache imani.
Imani.
Hao watu wameshaiacha nini?
Imani.
Imani. Review and Herald Volume 5 ukurasa 137. Ujumbe wa malaika wa pili na watatu. Konferensi au baraza kuu hali utangazi utambulisho wa Babeli au mnyama. Mnasikia? Babeli au mnyama kwa ulimwengu. Haitaki kuwachukiza makanisa ya ulimwengu. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa pili na watatu hautangazwi kwa sauti kuu kwa ulimwengu. Imeandikwa, haisikiki kupitia kwenye redio ya Waadventista ulimwenguni au kujumuishwa katika utumiaji wa barua pepe nyingi kwa ulimwengu. Ikiwa sehemu ya ujumbe wa malaika wa pili na watatu utatolewa kuhusu Babeli na upapa, inafanywa hivyo na kanisa mahalia baada ya majuma kadhaa ya semina ya ufunuo wa satellite, na wanaohudhuria katika kipindi hicho ni wachache tu wasio Waadventista. Makanisa mengi ya mtaa hayatangazi kwa bidii jumbe za malaika watatu kupitia vyombo vya habari walivyo navyo kama vile redio, televisheni au magazeti. Vyombo hivi vya habari vinaweza kutumika kueneza ukweli, lakini havifanyi hivyo. Ulimwengu haujaonywa kuepuka kumwabudu mnyama na papa hajatambuliwa jinsi alivyo. Kenneth Cox ambaye huenda alifunzwa na viongozi wa Conference ya Florida alionekana moja kwa moja kwenye televisheni ya Orlando kushutumu kampeni ya mabango ya huduma huru ambayo ilimtambua papa kama Mnyama. Alijibu maswali kutoka kwa watazamaji kuhusu imani ya Waadventista. Swali moja iliyoulizwa lilikuwa, je, Papa ni mpinga Kristo? Jibu lake lilikuwa hapana. Unaona, huyu naye anafaa kuwa kiongozi wa SDA au hii ni SDA, tunaita SDA Katoliki.
Hapana.
Alisema sote tunapaswa kumpenda Yesu tu. Mtazamo huo huo upo katika konferensi yote ya leo ambapo waumini wanaambiwa kwamba ni jambo la kuchukiza kutambua mfumo wa uongo wa shetani au mtu wa dhambi. Rafiki, ikiwa tunampenda Yesu kweli na kuwapenda kweli wale walioko Babeli, tutaupatia ulimwengu ukweli wake na kuambia mpinga Kristo ni nani. Badala yake, conference hiyo inataka kuwapendeza wanadamu, si Mungu. Makamu wa rais wakati huo wa conference kuu, Neil C. Wilson, alitamka msimamo wa conference hiyo kuhusu upapa. Sikiliza maneno aliyosema kwenye kiapo mahakamani, anasema hivi: ingawa ni kweli kwamba kulikuwepo na kipindi katika historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato wakati dhehebu lilipochukua msimamo pekee wa kupinga mawazo ya Wakatoliki wa Kirumi na msamiati msongi wa madaraka ulitumiwa katika upinzani mkali kurejea kwenye mfumo wa utawala wa kanisa la kipapa. Mtazamo huo kwa upande wa kanisa ilikuwa ni upinzani wa upapa ulioenea katika madhehebu ya Kiprotestanti mwanzoni mwa karne hii na mwishoni mwa karne iliyopita, na ambao sasa umewekwa katika upande wa takataka zilizorundikana kulingana na kanisa la Waadventista wa Sabato linavyohusika. Anasema kupinga kwamba papa ni mpinga Kristo na mfumo wake na mfumo wa kanisa yake kwamba ni mnyama, hivyo vimepitwa na wakati. Mary Kay McLeod lawsuit namba 4 footnote namba 2 docket entry namba 84 EEOC versus PPPA kesi ya 74 ya 2025 CBL sworn statement dated February 6, 1976. Angalia taarifa hizi katika chapisho la Conference Publication Review Mei 2, 1991. Roy Adams alisema Ekaristi, kugeuza mkate wa komunio kuwa mwili halisi wa Kristo, inafaa kuingia kwenye kundi la jumbe za malaika watatu. Unasikia? Ekaristi ni matusi mbele ya nani?
Ya Mungu.
Ekaristi yani mwanadamu kumuumba Mungu, inaendana na Jumapili na Utatu Mtakatifu. Sasa huyu anaanza kusema eti inapaswa kuleta kwenye jumbe za malaika, maanake hajui ujumbe wa malaika watatu pamoja na kwamba ni kiongozi.
Malaika watatu.
Pia katika Review Septemba 19, 1993, Miriam Whitmer alisema tulimsifu Papa kwa kusikika kama mhubiri wa Kiadventista au Mprotestant. Eti Papa naye ni mhubiri wa nini? Wa Kiadventista, Mprotestant, wakati huo ni mpinga Kristo na muuaji mkubwa.
Wa Kiadventista.
Na tukaona kuwa Mungu alikuwa akimtumia Papa huyu kuleta injili kwa, yani eti Papa analeta injili kwa Wakatoliki.
Wakatoliki.
Yani unaona, they that forsake the law praise the wicked. Wao wanaoiacha sheria huwasifu nini? Waovu. Yani macho yao yamefumbwa kiasi kwamba hata dhambi hawaioni. Anasema katika mwaka wa 1990 kikao cha baraza kuu huko Indianapolis, kasisi wa Kikatoliki alizungumza na kusali mimbarini. Mkurugenzi wa mawasiliano wa baraza kuu aliliambia gazeti la mahali hapo kwamba hatuamini tena tulichokifanya miaka 100 iliyopita kuhusu maoni katika kitabu cha Pambano Kuu kuhusu upapa. Maana yake amemkana na nabii. Ufupisho wa kitabu cha The Great Controversy ulitolewa huko Indianapolis na kundi huru. Shire Barton, msemaji wa dhehebu hilo, aliliambia gazeti la kila siku la Indianapolis Star kuwa kijitabu hicho kinachohusu mambo ya dini kilikuwa ni takataka. Baraza Kuu la Kanisa limejiondoa kwenye msimamo dhidi ya Ukatoliki. Msimamo mpya wa ushirikiano na Kanisa Katoliki ulidhihirishwa na mwaliko kutoka kwa Waadventista wa Sabato kwenda Vatican kumtuma mwangalizi rasmi kwenye mkutano huo. Arkansas Catholic Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 1990. Yafuatayo ni maoni zaidi yanayopatikana katika gazeti la The Indianapolis Star, Julai 14, 1990. Anasema ingawa viongozi wa Adventista walikiri kwamba historia ya madhehebu yao ina mwelekeo wa kuupinga Ukatoliki, walisema kwamba kanisa la kisasa linajaribu kuuacha msimamo huo. Wale wapinzani wanataka tuwe kama tulivyokuwa miaka 100 iliyopita, alisema Herbert Ford, mkurugenzi wa habari wa kanisa hilo lenye washiriki milioni 6.2. Lakini kanisa halina budi kuondoka kutoka kwenye kanuni za milele za Mungu, ila mambo lazima yabadilike. Watu hawa ni kama mwiba mwilini, yaani eti sisi wana matengenezo ni kama mwiba mwilini.
Mwilini.
Kwa nini? Kwa sababu tunamtaja kwamba Papa ni mpinga Kristo. Eti wao walishaacha huo msimamo. Manake ni viongozi wote wa General Conference, Division, Union wamelewa gongo ya nani? Ya Papa, gongo ya mnyama. Ndiyo maana wamepumbazwa. Unajua bana, mbuzi anaenda kumshika ndevu nani? Simba. Huyo mbuzi si amechanganyikiwa? Ndio walivyo viongozi wa SDA. Asema lakini kanisa eti sisi ni mwiba, lakini kanisa linafanya nini? Linawavumilia. Linatuvumilia kwa sababu nafasi haijapatikana. Nafasi ikipatikana watatumaliza. Marekani katika unabii The Great Controversy ambayo ilifadhiliwa na shirika la waumini wa Kiadventista huko Tennessee, Adventist Law Workers Affiliate of Tennessee, lililouita Ukatoliki kuwa ni dini ya kipagani na kumtaja Papa kuwa ni mnyama. Waadventista ambao wanahitaji kushikamana na imani ya kihistoria ya kanisa dhidi ya Ukatoliki huwakilishwa na takribani watu 1,000 tu katika ukanda wa Amerika ya Kaskazini kati ya washiriki 750,000. Ford alisema. Katika mwaka wa 1995 kwenye kikao cha baraza kuu huko nchini Uholanzi, bendera ya Vatican ilibebwa kupitia ukumbi wa mikutano kwa namna ya pekee miongoni mwao ilipoonekana kulikuwapo na kupiga makofi kwa sauti kubwa isivyo kawaida. Katika kikao hicho, mkutano huo ulitoa taarifa ukisema wanaunga mkono tamko la Umoja wa Mataifa la kutovumiliana kwa dini. Kanisa linaunga mkono tangazo la Umoja wa Mataifa la mwaka 1995 kwa mwaka wa kuvumiliana, na linasema Wakristo wanahitaji kustawisha huruma kwa itikadi au mazoea ambayo si tofauti tu, bali hata yale yanayopingana na ya kwao wenyewe. Yaani eti tuvumiliane, Mkatoliki akija eti nimkaribishe, Mpentekoste eti wote tunaenda mbinguni. Hapana, hapana. Protestanti once reformed always reforming. Hawa watu ni wapagani, tunatakiwa tuwahubirie ili watoke huko gizani waliko. Je, hilo linamaanisha kwamba tunapaswa kujiunga na jumuiya ya kiekumene na kuepuka kutambua mifumo ya ibada ya uongo? Eti tujiunge na ekumene, twende kwa Wakatoliki tukae pamoja?
Hapana. Hapana.
Hapana, hapana. Wito wetu ni kupiga kelele mpaka mwisho, kuionyesha nyumba ya Yakobo dhambi zao na kuwaita watu kutoka Babeli. Je, mkutano huo unawezaje kutoa ujumbe wa malaika watatu wakati unashirikiana na mnyama? Hospitali za Waadventista na Wakatoliki huko Colorado zimeungana na kuwa chombo kimoja. Hospitali hizi za Waadventista zitadhibitiwa na Wakatoliki, kwani Wakatoliki walichangia asilimia kubwa ya mali. Hatukupokea chochote kwa kukabidhi hospitali zetu kwao. Hili pia linatokea katika hospitali ya Madison au kituo cha matibabu cha Kikristo cha Tennessee. Watoa huduma za afya wawili wa Colorado, mmoja Mkatoliki na mwingine Msabato, wameungana ili kuwa mojawapo ya mifumo na waajiri wakubwa zaidi wa huduma za afya katika jimbo hilo. Our Sunday Vista, Januari 7, 1996. Dick Duiksen, mkurugenzi wa huduma za ubunifu katika Union ya Columbia, alikuwa akiwadhihaki wale waliokuwa wakisema msimamo wa Papa juu ya utoaji mimba. Kitabu chake kinachotukuza zawadi ya neema ya Mungu, maneno yake ya kusifu maadili ya familia na safari zake zote ni uficho ambapo nyumba yake Anajenga msingi wa nguvu duniani kote. Atautawala ulimwengu siku yoyote. Mgeni wa Union ya Columbia. Katika tangazo jipya la dalili za nyakati au Signs of the Times, mhariri mpya Marvin Moore alionekana akisema kwamba huyo mnyama hatatambuliwa. Mnasikia? Huyo mnyama hata Ehe.
Tambuliwa.
Makala haya yataepuka kushambulia watu na makanisa ambayo hayakubaliani nasi, wakiwemo na Wakatoliki. Mnasikia? Eti tuache kushambulia. Bwana, hii ndiyo dini yetu. Tunashinda kwa kuwavuta watu, si kwa kuwafukuzilia mbali. Ishara huweka jumbe za malaika watatu mbele na katikati, lakini huzungumza kwa lugha ya miaka ya 1990, si ya miaka ya 1890. Kwa hivyo tuna Bwana Moore. Kama mkutano huo ulivyokataa kushiriki katika ujumbe wa malaika watatu kwa kuona kuwa unashambulia. Katika kitabu cha mkutano cha Bwana Moore, The Antichrist and the New World Order, kitabu rasmi cha kushiriki na ulimwengu, anasema shetani ni mtu wa dhambi. Mnasikia shetani? Baada ya kusema papa, ni maandiko yanasema papa ndiyo mtu wa nini? Wa dhambi.
Dhambi.
Yeye anasema shetani ni mtu wa dhambi badala ya nani?
Wa dhambi. Papa.
Papa. Huyu naye tumkaribishe?
Hapana.
Huyu atatuua. Anasema hivi, shetani atakuwa mpinga Kristo katika serikali moja ya ulimwengu ambao utakuja juu ya ulimwengu katika siku za usoni. Ukurasa wa 19. Yaani ninachotaka kuambia ni hivi, wanageuza ukweli kuwa uongo. Yaani wanaondoa mlango wa maarifa, na wale wanaotaka kuingia hawaruhusu wafanye nini? Waingie. Kisha Bwana Moore ananukuu Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na 4, ambayo Bibi White anasema inamhusu Papa, lakini yeye anaonyesha kuwa ni shetani. Nukuu zingine pia hujaribu kubadilisha upapa kuwa kitu tofauti na jinsi ulivyo. Hasema ni muhimu kuelewa kwamba kanisa Katoliki la leo linajuta kupita kiasi kwa baraza la kuwahukumu wazushi, ukurasa wa 41. Kupitia kiasi ni neno la kuvutia kwa kuwaua watu wapatao milioni 50 na kujaribu kuliharibu neno la Mungu. Ninatambua pia kwamba kanisa Katoliki limebadilika kwa njia nyingi kutoka lilivyokuwa wakati wa enzi ya historia ya kati, ukurasa wa 45. Ellen G. White anasema hivi, Rome never changes. Roma kamwe haibadiliki. Na maana huyu mtu hasomi roho ya unabii, hajui kwamba tumetahadharishwa kitu gani. Yani ni mbuzi mpumbavu anaenda kumshika ndevu nani?
Simba.
Simba. Asijue kwamba dakika moja tu atamlarua. Anaposema Rome never changes, wanatafuta kamwanya ili wachinje sawasawa, na nadhani karibu katatokea. Mama White alisema katika kitabu cha The Great Controversy kwamba halijabadilika, lakini bado linajaribu kuchukua nchi yetu na uhuru wetu kwa kuabudu. Rafiki, ni lazima tutambue Papa kuwa ni mnyama, mtu wa dhambi, na kuonya watu watoke katika mfumo huu wa ibada potofu kabla hatujachelewa, na ndiyo kazi yetu. Nasikia jamani. Mitchell Taintor, mshauri mkuu wa msaidizi wa baraza kuu, aliandika makala kwa mgeni wa Union ya Columbia akisema hivi. Nisomee na wewe hiyo nani hii? Hiyo nukuu.
Inasema hivi: Mimi na Papa tulitokana na baba mmoja.
Ehe, tulitokana na baba mmoja, si ndio?
Hiyo inatufanya sisi kuwa ndugu ambao hatupaswi kwenda huku na huko kufanya mashambulizi ya kibinafsi kwa kila mmoja. Tofauti hata zingekuwa halali kiasi gani, hazingehalalisha kutengwa kwa mtu wa familia. Hata hivyo, mimi na Papa ni ndugu.
Visitor Juni 1, 1909. Unamsikia huyo kiongozi? Eti mimi na Papa ni Yaani akili ya huyu mbuzi mpumbavu anaenda kumshika ndevu nani?
Ni ndugu. Simba.
Simba. Na anatudanganya na sisi kama ya akili zimemuhama zimuhame rwaka aende akamshika nini? Ndevu.
Maanake huyo unadhani huyo naye ni mbuzi?
Hapana.
Huyo ni mbwa mwitu, ataturarua saa yoyote. Mnamo mwaka 1997 Betty B. Beach alituma kama mwakilishi wa mkutano huo kukutana na makanisa mengine 10 kwenye kusanyiko la Baraza la Makanisa Ulimwenguni, ambapo walifanya makubaliano kwa makanisa yote ulimwenguni kusherekea Pasaka katika Jumapili maalum. Makanisa yanahitaji kushughulikia upya wa kurejeshwa kwa maana ya Jumapili. Baraza la Makanisa Ulimwenguni, imani na utaratibu kuelekea tarehe ya pamoja ya Pasaka, kipengele cha 3. Soma hati hii ya mtandaoni, yani www.wcc.coe.org, utaikuta hapo. Ni kwa nini imeandikwa haitangazi Sabato na jumbe za malaika watatu kwenye televisheni? Kwa nini upapa na Babeli hazijafichuliwa jinsi zilivyo? Kwa nini makanisa ya mtaa hayatangazi ukweli kwa ulimwengu mara kwa mara? Je, ni kwa sababu Baraza Kuu limechagua kuwa shirika jipya kutokana na lilivyoanzishwa hapo awali? Mfano wa mabadiliko ya tabia ya mkutano huo ni wakati Papa alipotembelea St. Louis mwaka wa 1999. Mchungaji wa Waadventista wa Sabato alionyesha kwenye televisheni akimsalimia Papa na akimuita mtukufu, eh? Yanasema His Holiness, si ndio? Mtukufu, mtakatifu au baba mtakatifu. Je, tunawahitaji watu kutoka Babeli huku tukimuita Papa wa Kikatoliki mtukufu? Tunamuita baba mtakatifu, alafu na waambia watu watoke Babeli. Hatumwiti baba mtakatifu. Sisi Waadventista wa mlengo wa kulia, kwetu Papa ni mpinga Kristo, na ndiyo maana tunawaita watu watoke huko. Je, sema tukio lifuatalo lilitokea mwaka wa 1999, lakini hilo linaifanya kuwa mbaya zaidi kwa sababu halijatubiwa kamwe na kanisa, na mambo kama hayo yameenea tangu wakati huo. Papa alipotembea St. Louis mnamo Januari 1999, alifanya ibada kuu ambapo kulikuwa na kusanyiko la kiekumene. Wawakilishi kutoka katika imani tofauti tofauti walikuja pamoja ili kukutana na Papa na kumkaribisha Amerika. Gazeti la habari za kila siku la Dayton la Januari 28, 1999 lilirekodi tukio hili. Anasema Papa aliendelea na mada ya umoja katika sherehe yake ya siku ya mwisho Jumatano jioni katika kanisa kuu la St. Louis, ambapo wawakilishi wa imani nyingi, yaani Wayahudi, Wahindu, Waadventista wa Sabato nao walikuwepo, waliungana naye katika sala. Yaani Msabato nina kusikiliza Papa ya mpinga Kristo. Akili zimo kweli? Maelezo haya ni machache ya yale mengi rafiki. Kongamano hilo lilikuwa na mwakilishi pale, mchungaji B.T. Rice wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka Kaskazini, ambaye alizungumza na kutoa mada kwa Papa. Kabla ya yeye na viongozi wengine wa kidini kuzungumza, mwakilishi wa Kikatoliki alitoa kauli hiyo. Nasikia? Sikiliza hii kauli yake aliyotoa. Kwa watu wengi walio nje ya jumuiya ya Kikatoliki kwa utayari na ukarimu, ndugu na dada zetu wa jumuiya ya kiekumene na dini mbalimbali wamekubali mwaliko wa kukusanyika pamoja jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wako. Nasikia? Baadaye kidogo mchungaji Rice alizungumza. Papa, mtukufu, si ndio? His Holiness, si ndio? Papa mtakatifu, si ndio? Ziara yako ya kihistoria huku St. Louis, Missouri imetumika kama kichocheo katika uundaji wa programu hii, yani mpango wa kiekumene, na inabadilisha uwepo wako kuwa urithi wa kudumu katika eneo letu. Leo tunawasilisha kwako tangazo hili linalotangaza kuundwa kwa imani zaidi ya kuta. Kujitolea kwako katika kuboresha mahusiano ya dini mbalimbali kumekuza mazingira ambayo moyo wa umoja wa imani unaweza kustawi kwa matendo mema. Zaidi ya hayo, tunakupa pia bendera hii, nembo ya imani zaidi ya kuta. Tunatumaini na kuomba uwahamasishe jumuiya za madhehebu mbalimbali ulimwenguni kote ili kuelekeza juhudi zao katika kuboresha afya na ubora wa maisha kwa wanadamu wote. Tunakukaribisha tena katika mkoa wetu. Mnasikia? Huyu ni mchungaji wa SDA. Huyu ni padri ambaye amejivika vazi la uchungaji wa SDA, ndiyo maana anatamka maneno kama haya makufuru. Si ajabu liko pale linapata mshahara wa Vatikani na linapata mshahara huko ndani ya SDA, kwa sababu mchungaji wa kweli wa SDA hawezi kutamka maneno kama haya. Kisha akamsogelea Papa na kumpa mkono. Mnasikia? Kisha akamsogelea Papa na kumpa, yani unamsalimia mpinga Kristo, wakati Yohana anakuambia mpinga Kristo hata kumsalimia tusifanye nini?
Na kumpa mkono, usimsalimie.
Tusimsalimie. Hii ilifunikwa kwenye televisheni na wanachama 2800 wa waandishi wa habari wakifunika tukio hilo, na inaweza kuonekana katika video ya Victory in St. Louis, yaani ushindi huko Mtakatifu Louis, iliyotayarishwa na huduma ya Modern Manna. Modern Manna ilikuwa na watu 40 waliojitolea ambao walikuwa tayari wapo huko St. Louis ili kutoa vitabu vipatavyo 1000 vyenye utambulisho wa Is Mary Dead or Alive? Na mara baada ya Roho Mtakatifu kumwagwa na utume wao kukamilika, msamaha ungetolewa na Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato kwa Papa wa Roma, wakiomba msamaha kwa ajili ya unyanyapaaji wao. Modern Manna, video ya Victory in St. Louis. Wawakilishi wa Baraza Kuu hukutana na Papa baada ya kuzungumza na kutoa mada yake. Mtu hawezi kusema kitendo hiki cha kumsalimia Papa kilikuwa ni kazi ya mtu mmoja, kwani hapakuwa na kanusho au ufafanuzi katika mapitio ya kutenganisha Baraza Kuu na matendo ya mchungaji huyu. Inaonekana Baraza Kuu lilikuwa na mawasiliano na upapa. Ulimwengu liliona tukio hili kama kanisa la Waadventista wa Sabato liliojiunga na upapa kama ndugu. Muungano wa aina hii ulitabiriwa katika Ufunuo 17 mstari wa 13. Naomba unisomee.
Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Asante. Tazama jinsi wale wanaoshikamana na Mungu watakavyoendeleza kweli safi na hawataionea aibu. Huu ndio ujumbe uliotolewa na Mungu wa kutangazwa katika kilio kikuu cha malaika watatu. Wale ambao imani na bidii yao inalingana na ujuzi wao wa ile kweli, watauonesha uaminifu wao kwa Mungu kwa kuwajulisha wale wanaoshirikiana nao ile kweli yenye nguvu zote za kuokoa na kutakasa. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa 118. Yaani kwamba tunatakiwa kujitenga na hili danguru eti kanisa la SDA na kutangaza hadharani kwamba hawa ni waasi wakuu, tokeni kwake. Hii ni Yerusalemu inakuja kuangamizwa na mnyama, kiti chake kinakuja kuteketezwa. Lakini wanaposhikana mikono na kula pamoja na Papa, inaonekana hawa ni mbuzi waliopoteza akili, ambapo wanaenda kumshika nani? Simba ndevu na kumsalimia. Wale wanaokataa kutoa ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu wana hatia sawa na wale wanaofanya dhambi ya wazi. Mjumbe wa Mungu anasema, hebu nisomee hiyo Testimony for the Church volume 8 ukurasa 119. Somee hiyo nukuu yote.
Nasema hivi: na kwa ajili ya kukosa bidii ya kutangazwa kwa ujumbe wa malaika watatu, watu wengi, ingawa inaonekana hawaishi katika uvunjaji wa sheria, wanatoa ushawishi wao kwa upande wa shetani, sawa na wale wanaomtenda Mungu dhambi wazi wazi. Umati wa watu unapotea, lakini ni watu wachache kama nini wanaolemewa na nafsi hizi. Kuna usingizi, kupooza juu ya watu wengi wa Mungu ambavyo vinawazuia kuufahamu wajibu wa wakati huu.
Asante. Kwa miaka mingi kumekuwa na shauku ya ongezeko la ukuaji wa takwimu au idadi katika taasisi.
Nasikia kulikuwa na programu ya siku 1000 za kuvuna, yani 1000 days of reaping. Kusudi ni nini? Kuongezeka, ikifuatwa na mavuno 90, yani harvest 90. Programu hizi zilihimiza kubatizwa kwa idadi kubwa ya watu ulimwenguni pote. Kiuhalisia, mamilioni ya watu walijiunga na kanisa, mara nyingi bila kuwa na maandalizi ya kutosha. Kwamba shusha kiwango cha Injili ili hata walevi waweze kuitwa nini? Waadventista wa Sabato. Ndicho kilichofanyika katika hizi programu. Wanawaleta leo, wanabatiza, wanaleta leo, wanabatiza, eti wakati wanavyoendelea kukaa kwenye viti watakuwa watakatifu, kitu ambacho ni uongo. Mwambie mtu ukweli, dini yetu ina masharti haya na haya na haya, kama hutaki kaa huko huko. Ukuaji mkubwa ulishuhudiwa katika Amerika ya Kati na ya Kusini na zile nchi za ulimwengu wa tatu. Tofauti na ukuaji wa mlipuko wa Waadventista katika nchi hizi, kanisa lililoko huko Amerika ya Kaskazini limekuwa kwa kasi ndogo sana. Yaani kule wameendelea, si ndio? Nchi za ulimwengu wa kwanza wanapoona kanisa linashusha misingi, nasema pu. Nchi za ulimwengu wa kwanza wanaingia kwa sababu kuna kitu tunaita salesmanship language, kudanganywa. Miradi ya nini? Wanafundisha miradi ya maendeleo, sijui nini. Ndio vitu ambavyo watu kama kina Mchungaji Mbaga wanakuja navyo, na kusudi lake ni kuzidisha watu, na watu hao wanakuwa na semina nyingi, na watu wanafurika hivi, maana hawaambiwi dhambi yao. Amerika ya Kaskazini ambayo kwa wakati mmoja ilikuwa nguzo kuu ya madhehebu ya Wasabato inazidi kuwa duni ikilinganishwa na divisheni zingine. Haiongozi tena kanda ya ulimwengu kwenye kikao cha baraza kuu. Huko Kansas kulikuwa na makanisa yapatayo 100 karibu na mwanzo wa karne. Leo Kansas ina wakaaji karibu milioni 1, lakini kanisa la Waadventista limeshuka chini kutoka makanisa 100 hadi 65, hadi 56. Katika kanisa moja baada ya jingine la jumuiya zenye kustawi, nimeuliza jinsi kanisa lao la leo linavyolinganishwa na lile lililokuwa miaka 30 iliyopita. Karibu kila tukio ni watu wachache wanaohudhuria hivi leo. Kwa namna fulani, nguvu ya Injili kwa sehemu kubwa imeuacha mchakato wa Waadventista katika nchi za huko magharibi. Ingawa kuna tofauti za mitaa, shule za kanisa, vyuo, watafuta njia au pathfinder, uinjilisti, mikutano ya maombi na programu ya uchangiaji, vyote havijafanikiwa ikilinganishwa na maendeleo yaliyofanyika katika miaka ya awali. Inaonekana kila programu ambayo imekusudiwa kuleta uamsho imeshindwa. Kuna kitu tunaita kwamba missiology, the science of church growth. Kiongozi mkubwa ni Fuller Theological Seminary. Yani wanaenda kujifunza church growth, eti ukuaji wa kanisa. Yani eti wape chai nini? Wape chai watu wanaokuja kwenye ibada, wape na misaada, si ndio? Haya, vijana hawapendi kuvaa manguo marefu, waambie wavae vimini na wacheze gwaide la papa. Lakini pamoja na hayo watu ndio wanazidi kuisha. Kiufupi, hali ya kanisa iliyoko huko Amerika ya Kaskazini na vile vile huko Ulaya na hata Australia yamekuwa ya aibu. Kwa miaka mingi katika kujaribu kubadilisha mambo, tumekuwa tukiwaalika wanenaji kutoka makanisa ya Kiinjili yasiyo ya Waadventista na yale ya seminari kuzungumza na wahudumu wetu na kushauriana nao jinsi tunavyoweza kukua kama yalivyo makanisa mengine. Yaani unaenda kujifunza jinsi ya kupanuka, jinsi ya kukua kutoka kwenye haya makanisa ya Jumapili. Sema tumeiga programu zao kama vile dhana zao za ushahidi wa Agano Jipya. Tukifikiri kwamba kila ambacho kinawafaa kitatufaa na sisi pia, lakini haijawa hivyo. Wazo la kanisa linalojali ilikuwa mojawapo ya programu ambayo kimsingi ilikuwa yenye kukatisha tamaa. Programu za Lab 1 na Lab 2 za udhibiti wa migogoro hazijaleta matokeo yanayotarajiwa. Pia mtu anaita eti kliniki ya ndoa, sijui kushauri, yani waambie watu wamwangalie Yesu. Wakishamwangalia Yesu, haya matatizo ya ndoa yataisha yenyewe.
Asema wala usimamizi kwa malengo haujaleta miujiza, eh? Usimamizi kwa malengo yani ministry by objective, ambapo unakuta nini? Specific, measurable, attainable, realistic, time bound. Tunavileta katika kanisa lakini haviwaweki watu ndani mpaka apatikane mtu wa kuelekeza watu kwa Yesu. Nasema wala usimamizi kwa malengo, yani ministry by objectives, haujaleta miujiza iliyotarajiwa katika utawala kama ilivyotabiriwa katika Isaya 22. Tumetazama kila upande kwa kila suluhu la matatizo yetu, lakini hatujamtazamia muumbaji wa kanisa. Baada ya kumtazamia Kristo, tunatazamana wenyewe na ujanja wetu, yeye aliyeliunda zamani. Isaya 22:11. Isaya anasema katika mstari wa 13 kwamba suluhu inayofuata itakuwa ya kusherehekea, si ndio? Kurukaruka na kunena kwa lugha. Anasema katika kila kushindwa, shauku ya programu inayoweza kufanya kazi imeongezeka zaidi. Tumekuza shauku kubwa ya kumpokea Roho Mtakatifu ili aje na kutupatia ongezeko la idadi katika nchi zilizoendelea kama tulivyosikia katika nchi zingine. Na kwa kuwa tayari tumekwisha kutoka nje ya kanisa letu kwa ajili ya kupata utaalamu wa makanisa yanayoishika Jumapili, sasa tumetazama yale makanisa yanayoshika Jumapili ambayo yanasadikika kuwa na udhihirisho wa Roho Mtakatifu, yaani yale makanisa ya Kipentekoste, yaani kutupatia kile ambacho hatujakipata katika makanisa ya Kiinjili. Wahudumu wetu kadhaa au wachungaji wetu kadhaa wamekwenda kwenye makanisa ya Kipentekoste ili kujifunza siri ya uwezo wao. Katika miaka ya nyuma hapakuwa na mkanganyiko kuhusu chanzo cha nguvu zao. Kila mara tuliamini kwamba ilikuwa onesho gushi la Roho Mtakatifu, yani hao kina Mwamposa, si ndio? Hawa lokole lokole wananena kwa lugha, hilo ni onyesho la kugushi la Roho Mtakatifu. Tulijaribu udhihirisho wote wa Roho Mtakatifu kwenye aya kama vile Isaya 8:20, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa neno hilo, bila shaka kwao hapana asubuhi. Tuliamini kwamba nguvu ya Kipentekoste ilikuwa ya umizimu na kwamba ingesaidia kuunganisha Uprotestanti ulioasi na Ukatoliki pamoja, na kwamba chini ya mamlaka hii yenye sehemu tatu Marekani ingeweza kufuata nyayo za Roma katika kukanyaga dhamiri za haki. The Great Controversy, kurasa 588. Kwa ujumla, katika historia yetu iliyopita hatungefikiria kukodisha kanisa la Kipentekoste kwa ajili ya huduma zetu wenyewe au kukodisha vifaa vyetu kwa ajili ya huduma ya Kipentekoste. Tuliwapenda sana Wapentekoste, lakini tuliamini kwamba mchakato huo ulikuwa aina ya imani ya umizimu. Hatungeweza kuabudu katika chumba kile kile ambamo imani ya umizimu ilitawala. Mfano wa Yesu dhidi ya idadi. Nasikia jamani? Hii mambo ya kutafuta umaarufu, kutafuta watu wengi, eti ndio ishara ya mafanikio. Biblia na roho ya unabii vinakanusha kwamba sivyo, sivyo, sivyo. God is always a majority. Mungu anaweza kuokoa hata kwa kuwa mko wawili watatu. Hiyo ndiyo nguvu, yani tumeshinda kuwa na imani. Asema katika kupeleka injili kwa mara ya kwanza ulimwenguni, Yesu hakutegemea idadi kubwa. Kwa kusisitiza juu ya idadi kubwa, Yesu alisema kwamba njia pana, yani idadi, inaongoza kwenye upotevu. Ukweli huo haupendwi. Kazi ya mwisho itabebwa kama moto kwenye makapi na Roho Mtakatifu wa Kristo, si idadi. Tunapaswa kumtegemea Kristo kila wakati, sio nguvu za kibinadamu. Tunawezaje kuhakikisha kuwa idadi ndiyo ishara ya ukweli au mafanikio, wakati Roma ina sifa kuu katika upande huo? Roma ina washiriki bilioni 1.3. Je, imemleta Yesu chini? Angalia Waadventista wengi kama walivyo Wayahudi, wanajielekeza kwenye majengo, vifaa, taasisi na idadi kama ishara ya baraka na kweli kutoka kwa Mungu, na ndiyo akili za huyu Waterveth.
Hilo linawezekanaje wakati mchakato mpya umemwondoa Mungu? Mnamuondoa Mungu, mnajenga ma theological seminary, mnajenga maofisi mazuri, mna magari. Mtakuwa na hayo magari mbinguni hamwendi. Hiyo inapatikana katika Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205 kwamba mchakato umemwondoa Mungu. Kama umemwondoa Mungu, nani kiongozi? Ni Shetani. Kwa hali hiyo, nani anayepata sifa? Shetani, kwa kuwa yeye pekee ndiye bwana mwingine. Kama vile Wayahudi, washiriki wengi wa mchakato mpya wako kwenye ibada ya mafanikio ya kimwili, miradi ya maendeleo, mikopo ndio iko kwenye akili zao, na wanafikiri kwamba mchakato wao mpya ni mkubwa mno kuanguka, kama vile Wayahudi walivyofikiri hekalu halingeharibiwa kamwe. Uainisho au typology wa hivi karibuni katika Biblia ni ule uliotokea baada ya ujio wa kwanza wa Kristo hapa duniani katika mfano wa mwili wenye dhambi. Tendo la kwanza la huduma ya Yesu lilikuwa ni kuwakusanya, sawa? Gather them in those who have been prepared. Ni kuwakusanya wale ambao wangepeleka Injili katika ulimwengu wote uliojulikana kwa wakati huo. Desire of Ages ukurasa 232. Na hakutegemea idadi au elimu, si ndio? Aliwachukua wavuvi. Kwa nini? Vichwa vyao havijanajisiwa, havijawa contaminated. Aliwaita wanafunzi 12 ambao hawakuwa na elimu isipokuwa Dr. Luka. Mtume Paulo naye pia alikuwa msomi, lakini hasa aliwaita wavuvi 11. Kisha kulikuwa na wale 70 na wale 120. Makundi haya mawili yalihusisha idadi, lakini mkazo haukuwa kwenye idadi kubwa. Wote walisikia hii ilikuwa idadi ndogo kwenda kwenye ulimwengu wa wakati huo. Na je, hata wale wa kwao waliwapokea vipi? Mathayo 21:1 hadi 10 inaeleza hiyo habari. Waliteswa na kuuawa. Manabii wa kweli wa Israeli walitendewa ubaya na kuuawa. Kwa hiyo Bwana aliruhusu majeshi ya Rumi kuangamiza wale wauaji na kulichoma hekalu lao na jiji lao Yerusalemu. Hii ilikuwa aina ambayo Ellen White anaitumia tena wakati wetu katika Sermons and Talks kurasa wa volume 1 kurasa wa 4 hadi wa 10. Kwa kuwa Walter Veith anaonekana kuwa na uelewa wa uainishaji au typology, inaweza kumlazimu kuwaelimisha walinzi wake kuhusu matumizi ya Ellen White ya Mathayo 22 na Ezekiel sura ya 9, ambayo pia aliita ufananisho au aina ya kivuli kibainishi kwenye ukurasa wa 25 wa The Great Controversy. Nisomee Mathayo 22 mstari wa 7 na wa 8.
Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi iko tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Haya, aliuangamiza mji wa Yerusalemu. Na mimi nawaambia iliyo kweli kwamba mnaliona kanisa linavyomeremeta la SDA na mafanikio na vikanisa kanisa vyao, anasema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Vikanisa vyao vyote walivyovijenga vinakuja kushushwa siku hii, ili andiko litimie la Ezekieli sura ya 9 mstari wa 6. Wale 70, si ndio? Alafu kuna wale 120, yani kuna kundi la watu 120 walikuwa wakiomba katika chumba cha juu siku ya Pentekoste. Nasikia jamani, nguvu zilikuja juu yao wakafanya miujiza na kutoa pepo. Luka 10 mstari wa 17. Baada ya kuwateua wale wanafunzi 70 au 72, Yesu alizungumza kuhusu hitaji kuu la uinjilisti. Luka 10 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha akawaamuru wale 70 akiwapa maagizo haya. Namba 1, enendeni. Luka 10 mstari wa 3. Huu ulikuwa ni msingi. Wale 70 walipaswa kugawanyika wawili wawili na kutembelea sehemu zote ambazo Yesu alikuwa amekusudia kwenda. Namba 2, Jihadharini, Luka 10 mstari wa 3. Wale 70 walikuwa kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu, wamezungukwa na hatari. Mnadhani sasa hivi hatujazungukwa na hatari kwa ujumbe huu? Namba 3, ishi kwa imani, Luka 10 mstari wa 4. Wale 70 hawakupaswa kubeba mahitaji ya ziada. Walibeba ujumbe wa Yesu na hawakuhitaji kulemewa na vitu vya kimwili. Namba 4, kuwa makini, Luka 10 mstari wa 4. Wale 70 hawakupaswa kusalimiana na mtu yeyote njiani na kutoruhusu kukengeushwa kutoka kwenye utume muhimu zaidi wa uinjilisti. Namba 5, toa baraka zako, Luka 10 mstari wa 5 na wa 6. Asema yeyote aliyowapa makao wale 70 angebarikiwa kwa kutumia salamu ya kawaida ya siku hiyo, amani iwemo nyumbani humu. Namba 6, ridhika, Luka 10 mstari wa 7. Wale 70 waliambiwa wasitafute makao bora, walipaswa kukaa katika nyumba iliyowapokea kwanza. Namba 7, pokea haki yako, Luka 10 mstari wa 7. Mfanyakazi anastahili ujira wake. Rejea Timotheo wa kwanza 5:17 hadi 18. Kufanya kazi ya uinjilisti kwa hakika ni kazi na inastahili kulipwa ujira. Namba 8, kuwa mlaini, Luka 10:7 hadi 8. Wale 70 walipaswa kula chochote ambacho wenyeji wao walitoa, wakiwa watumishi wa Mungu, hawakupaswa kuwa wateuzi. 9, ponyeni wagonjwa, Luka 10 mstari wa 9. Yesu aliwapa wanafunzi 70 mamlaka hususan ya kuponya magonjwa na maradhi. Ilikuwa kana kwamba mganga mkuu alikuwa na wanafunzi 70 wanaofanya kazi za kutembelea nyumba. Wale 70 waliporudi kwa Yesu walisimulia kwa furaha jinsi walivyoweza si tu kuponya magonjwa bali pia na kutoa pepo. Mstari wa 17. 10. Tangazeni ufalme, Luka 10 mstari wa 9. Ujumbe wa wale wanafunzi 70 ulikuwa rahisi: ufalme wa Mungu umewakaribia. Huu ulikuwa wito wa wazi wa kumwamini mfalme ambaye angetembelea kila kijiji hivi karibuni. 11. Kisha Yesu aliwaambia wale wanafunzi 70 au 72 kwamba watarajie kukataliwa katika baadhi ya vijiji, Luka 10 mstari wa 10. Na akawaambia jinsi ya kufanya, kufuta mavumbi ya mji huo hadharani kutoka miguuni mwao, Luka 10 mstari wa 11, tazama na 9 mstari wa 5. Tangazeni ufalme kwa mara nyingine na kuonya juu ya hukumu inayokuja, Luka 10 mstari wa 12. Agizo kama hilo lilitolewa kwa mitume 12 wa Yesu kwa Bwana alivyowatuma kuponya magonjwa na kutoa pepo. Mathayo 10 mstari wa kwanza hadi wa 42 na Luka 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tofauti kuu ni kwamba Yesu alikuwa amewaambia wale 12 kwamba walipaswa kuhubiri katika Galilaya wakiepuka maeneo ya watu wa mataifa na Samaria. Lakini wale 70 au 72 hawakupewa kizuizi hicho. Utambulisho wa wanafunzi 70 haujatolewa kamwe katika maandiko na kundi hili halitajwi tena hadi wakati wa kanisa la kwanza katika Matendo. Inaonekana huduma yao ilikuwa mahususi kuiandaa njia ya Yesu kwenda Yerusalemu. Watu mbalimbali wamependekezwa kuwa wanaweza kuwa sehemu ya wale 70. Kwa mfano, mtoa pepo asiyetajwa jina katika Luka 9 mstari wa 49. Wawili kati yao wanaweza kuwa Barsaba anayejulikana kama Yusto na Matia, Matendo 1:23. Kwa kuwa walichaguliwa na mitume kama wale wawezao kuchukua mahali pa Yuda, Matendo 1:15 hadi 18. Mojawapo ya matakwa ya utume ilikuwa kwamba mlengwa alipaswa kufuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kwanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu na kwenda juu. Inampasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi, Matendo 1:21 na 22.
Tunaweza pia kukisia kwamba wale 70 walikuwa sehemu ya wale 120 waliokusanyika katika chumba cha juu siku ya Pentekoste, wakati Roho Mtakatifu alipomwagwa kwa mara ya kwanza. Matendo 1:15. Kwa kuwa Mungu hakuona kuwa ni jambo la maana kwetu kujua majina ya wale wanafunzi 70 au 72 aliyowapa kazi muhimu ya kuiandaa njia ya Yesu, sisi pia hatuhitaji kuliona kuwa ni jambo la muhimu. Kile Yesu alichotaja si nguvu alizowapa, bali ni ukweli kwamba majina yao yaliandikwa mbinguni. Luka 10 mstari wa 20. Vivyo hivyo, ingawa tunaweza kusisimka kuhusu miujiza inayoonekana na onesho la nguvu zisizo za asili, muujiza mkuu kuliko yote ni uhakika wa kwamba watenda dhambi wasiostahili wanaweza kuwa watoto waadilifu wa Mungu. Warumi 5:8 na Korinto wa pili 5:21 na Yohana 1:12. Mtazamo wetu unapohamia kwetu na jinsi Mungu anavyotutumia, tunaongozwa na mwelekeo mbaya. Yaani, baada ya kumwangalia Mungu tunahamishia kwetu. Hiyo ni makosa. Ni ukumbusho mzuri kwamba kwa kuwa majina yao si muhimu na ya kwetu pia, kama yao si muhimu na ya kwetu pia, ni jina la Yesu Kristo pekee ambalo linastahili kupewa sifa na utukufu wote. Wakorinto wa kwanza 1:28 hadi 29 na Wafilipi 2:9 hadi 11. Itoshe kwamba majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Hitimisho. Uzushi wa Alfa ulihusisha wasifu wa Mungu na Kristo. Sawa? Hili ni somo la kuanzia 556, 557 na sasa namalizia 558. Sasa hitimisho lake nipende kusema hivi. Uzushi wa Alfa ulihusisha wasifu wa Mungu na Kristo. Omega inahusisha hayo hayo, lakini uzushi wake zaidi unalihusisha kanisa la ulimwengu ambalo ni mchakato mpya wa uasi ambao umemwondoa Mungu. Hivi ndivyo Walter Veith anatumia maarifa yake kuleta watu ndani yake. Bila shaka ni lazima achanganye makosa yake makuu na ukweli mwingi. Hiyo ndiyo njia ya shetani ya kuwahadaa na kuwapotosha watu. Na Ellen White alisema kwamba wahudumu au wachungaji wangetumia upotoshaji na kuongoza watu kutoka kwenye ujumbe wa kweli. Namba 2, kuna tofauti kubwa kati ya ujumbe usiotokana na msingi na mchakato mpya ulioundwa kati ya Waadventista wa Sabato. Ni ujumbe wa kweli ambao ni meli inayopita kwenda katika ufalme, na mchakato mpya haufundishi ujumbe huo. Namba 3, unaweza kutambua kwa hakika kwamba mchakato mpya haupo sahihi kwa sababu neno la Mungu katika Ezekieli 9 linatuagiza tuugue na kulia kwa ajili ya machukizo yake yote kama shati la kutua muhuri na mtu mwenye bafta. Namba 4, kwa sababu ya ujuzi mkubwa wa Walter Veith, ni rahisi kwake kuwaongoza watu katika mchakato mpya uliotoka kwenye msingi wa ukweli safi na kuasi. Namba 5, kadiri Veith anavyozidi kupata idadi kubwa, ndivyo itakavyokuwa vigumu kwake kuambia ukweli kwamba amewapotosha katika mchakato mpya wa uasi ambao umemwondoa Mungu. Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Hata ambaga hapa Tanzania, Paul Semba, hao ni wakupotea hivyo, maana kadri wanavyohimidiwa, wanavyoleta wengi, hawako tayari kusimama na kusema tumekosea. Namba 6, Walter Veith anahusisha mafanikio yake katika idadi na Mungu, lakini haipo hivyo kwa sababu mchakato mpya ulioasi umemwondoa Mungu. Namba 7, ikiwa Walter Veith angeliwaelekeza walinzi wake kujipachika wenyewe katika ujumbe wa msingi ambao Ellen White aliuzungumzia, hakutakuwepo na sababu yoyote dhidi yake. Namba 8, Walter Veith anaunga mkono fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo, kama wale ndugu waliohudumu katika uzushi wa Alfa hafahamu kweli juu ya Uungu. Namba 9. Kwa bahati mbaya, kama Ellen White alivyosema, shetani ameandamana na kila mchakato wa matengenezo, na mchakato wa sasa wa wana matengenezo wa kweli haukosi baadhi ya wanaofundisha upuzi juu ya uungu. Ni kwa sababu shetani ameuharibu ufahamu wao. Japo hilo haliondoi ukweli ulio hai kwamba kuna ukweli ulio wazi juu ya uungu na ule uzushi wa fundisho la Utatu Mtakatifu. Namba 10 ni ukumbusho tu kwamba kila mshiriki wa mchakato mpya anawajibika kwa kushiriki fundisho la mpinga Kristo lililofundishwa ndani ya kitabu cha Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, na kuandika kwamba Kristo alichukua asili ya Adam kabla ya kuanguka au prelapsarian. Hii ina maana kwamba Kristo hakuja katika mfanano wa mwili wenye dhambi, kwa sababu Adam hakuwa na mwili wenye dhambi, wakati Biblia inasema Yesu alikuja katika mfanano wa mwili wenye dhambi. Na mpinga Kristo naye atasema kwamba hakuja katika mwili, wakiwa wanamaanisha kuwa ni mfano wa mwili wenye dhambi ili awe kielezo kwetu. 12. Kitabu cha Movement of Destiny bado kinauzwa na maduka ya vitabu ya Waadventista wa Sabato. Kitabu hiki pamoja na Questions on Doctrine kilikuwa kati ya vitabu vya kwanza vya mpango mpya na mchakato. 13. Yote hayo hapo juu yanamhusu mtumishi yeyote ambaye anaushirika katika mchakato mpya ambao umemwondoa Mungu na hajiondoe kutoka katika mchakato huo mpya ambao hauna uwezo wa kuokoa, maana kwa hakika umemwondoa Mungu. Hitimisho la kawaida. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000, bei ya rejareja 2,500 kwa jumla kama nachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kingine, Shirika la Kanisa la Mungu, Nyumba Iliyojengwa Mwambani, naelezea juu ya ecclesiology. Kanisa ni nini? Ni hayo majengo ambayo Walter Veith anayasifia au ni mimi na wewe? Shilingi 6,000. Neno alifanyika mwili, kafara ya Kristo, gharama aliyolipa, Shilingi 8,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista, wanasema ni kanisa la kweli. Je, Omega imewaathiri namna gani? Soma ushahidi wote hapa. Shilingi 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, kurasa 600, 1844 mpaka leo, shilingi 20,000. Na vingine vinafuata viwili mwezi huu. Cha kwanza na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 5,000. Kingine kinaitwa Juu ya Mwamba Huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, shilingi 5,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate nini? Shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa tuweze kuendelea kufafanua hizi kweli za milele. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Mungu wa wote wenye mwili, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wasaidie wana na binti zako wakatambue umuhimu wa kutafuta utakatifu na sio kutegemea idadi, wingi, elimu kwamba ndio vitafanya tufanikiwe katika kutoa ujumbe wa kilio kikuu. Ujumbe wa kilio kikuu unaangalia mioyo iliyo tayari na kusimama na kutiisha mamlaka za dunia hii. Tusaidie tuangalie kuwa watakatifu kuliko kutegemea idadi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.